Shukuru Mungu kwa sababu katika kipindi chote hiki ambacho tumefundisha watu, tumeona watu wameacha ujambazi, tumeona mabinti wengi wameacha kuwa machangudoa, tumeona wale watu walikuwa wakatili wamebadilika, na tumeona nyumba nyingi zimekuwa na amani. Actually kwa watu wote wanaomcha Mungu na hasa hao wanaosoma hivi vitabu vikubwa kama Biblia pamoja na Taurati, maisha yao yanakuwa ni ya tofauti sana. Hata tumeweza kuona watu wengi walikuwa na hali za kujinyonga nini, wameacha. Yaani kuna watu wengi wamebadilika baada ya kuvisoma hivi vitabu, na hiyo inatutia moyo zaidi katika hilo, mbali ya watu wengine kupokea uponyaji wa afya baada ya kushindikana mahospitalini. Wito wangu kwa jamii, hasa kwa taifa, kwa taifa kwa ujumla, watu wasikae mbali na Mungu, wamjue Mungu na waviamini vitabu ambavyo vilivyokuweko vimekuja hapa miaka zaidi ya 3000 iliyopita. Kama hivi sasa unaweza kuona kuna mmong'onyoko mkubwa sana wa maadili, na hata juzi kati hapa mama yetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumzia sana masuala ya mmomonyoko wa maadili. Hakuna kipengele chochote, hakuna chombo chochote kinachoweza kutengeneza maadili kuwa mema isipokuwa vitabu vya Mungu. Kwa watu wote ambao hawataki kumcha Bwana, yani kuenenda katika uweledi na utaua na kuishi kama vitabu vinavyosema, vitu hivyo kutokea ni vitu vya nini? Vya kawaida. Lakini Mungu akiwa katikati, kila kitu kinakwenda kuwa safi. Ndio maana wito tulionao ili kuweza kupambana na hizi hali zinazojitokeza, mambo ya ukatili wa kijinsia au kuumizana au watu kuwa na hasira za kupitiliza na kuchukua hukumu nzito katika masuala mepesi, hivi yote itaishi kwenye vitabu. Mimi naamini kwamba Watanzania wakimcha Mungu na kumwangalia Mungu kwa bidii, hivi vitu vidogo vitaondoka. Valley of Life Church, kwanza ninawapa hongera kufikishia miaka 7, na kwamba maono haya ni Mungu ameanzisha, kwa sababu angekuwa Mungu hajaanzisha maono haya ingeisha potea muda mrefu sana. Miaka 7 is not a joke, na ndio maana ninamcongratulate sana Bishop Mbelwa pamoja na mke wake kwa kuisimamia maono haya, na tumekuja hapa kuwazidi kuwatia moyo waendelee na hii kazi hata kuja kwa Kristo. Na kitu kikubwa ambacho nilichofurahishwa zaidi na hii Valleys of Life Church, viongozi wake ni waadilifu, ni wanyenyekevu, wanashika sheria za nchi, wanaishi kama Biblia inavyosema. Iko kitu kimenitia moyo sana, na ninaomba mwendo huo wa uaminifu wao mbele za Mungu na mbele za jamii na serikali ukadumu hata kuja kwa Kristo.
Mimi kama kiongozi wa kanisa hili nimeitwa kwa ajili ya kunyanyua watu wenye mguso. Kwa ninachofanya, kazi yangu ni kuwaingizia watu maarifa, kuwaingizia watu ufahamu, kuwaingizia watu imani na kuongezea watu uadilifu, ili na wao wakaweze kuwa na mguso katika jamii zao, wakawe na mguso wa kiroho, mguso wa kielimu au kisaikolojia au kihisia, mguso wa kitabia katika jamii zile ambazo wanaishi, iwe ni kazi, iwe ni familia, iwe ni biashara, mahali popote pale ambapo wanapatikana. Napenda kushukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka 7 ya huduma ya Valley of Life. Kama nilivyosema kwamba Mungu ameniita kwa ajili ya kunyanyua watu wenye mguso wa kijamii. Ndani ya miaka 7 tumekuwa na mguso wa kiroho, tumekuwa na mguso wa kielimu, tumeona wanafunzi wengi sana ambao wamekuja katika kanisa hili ambao walikuwa wanafanya vibaya kielimu, sasa hivi wanafanya vizuri sana. Wanafunzi wengi katika kanisa hili ni wa grade A. Vile vile tumekuwa na mguso wa kiuchumi. Watu wengi ambao kuja maskini kwenye kanisa sasa hivi ni watu ambao kiuchumi wako stable, kiuchumi ni watu ambao wameinuliwa sana na Mungu na wanasaidia watu wengine. Vile vile ndoa nyingi sana kupitia huduma hii zimepona. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hii miaka 7. Ni miaka 7 ya mguso kijamii, ni miaka 7 ya mguso katika kila eneo la maisha. Hivi karibuni tulikuwa tuna kusanyiko kubwa tu la watu wote wa Kigamboni mahali hapa ambapo tulitoa huduma ya kijamii ya afya. Tulipima kisukari, tulipima presha na matatizo ya mkojo. Hivi karibuni vile vile tulikusanya watu vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam, vipaji mbalimbali tuliwakusanya mahali hapa, wakafundishwa na wakashindana kwenye vipaji mbalimbali. Wale ambao walikuwa ni washindi wakapewa zawadi. Kwa hiyo hii miaka 7 kama kanisa tumekuwa na mguso sio tu kiroho bali hata kijamii tumekuwa na mguso chanya vile vile. Tumesaidia kituo cha polisi cha hapa Mji Mwema, tumepeleka baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawana, tumepeleka viti. Kwa hiyo ni kanisa ambalo limekuwa na mguso maeneo mengi sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 7, imekuwa ni miaka 7 ya baraka, imekuwa ni miaka 7 ya mguso Ndani na nje ya kanisa pia.
Kwa majina naitwa Mrs. Utele Uzima, ni mshirika wa kanisa la Valley of Life. Kwa kweli huduma tunayopata mahali hapa, tunapata huduma ya mafundisho, tunafundishwa, tunalelewa vizuri, tunaelekezwa, na huduma hii kwa kweli inatusaidia sana kwenye nyanja mbalimbali, nyanja za kiroho, nyanja za kiuchumi, nyanja za pande zote. Kwa kweli hakika tumeuona mkono wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Dr. Robert Mbelwa na mke wake Pastor Christine Mbelwa. Kupitia mafundisho yao wametujenga kwenye maeneo ya ndoa, maeneo ya familia. Kwa mfano mimi mwenyewe ni kithibitisho dhahiri cha huduma hii. Nimepokea mahali hapa mafundisho yanayohusiana na ndoa, na kwa kweli nilifika mahali hapa ndoa yangu haikuwa na hali nzuri. Lakini baada ya kukaa mahali hapa na kufundishwa na kufundishwa, hata leo tunaposherehekea miaka 7 ya huduma ya Valley of Life, kwa kweli mimi ni kithibitisho ambacho nimepokea mafundisho ya ndoa na nikayaona yale matunda ya mafundisho ya ndoa kwenye ndoa yangu.
Kwa majina naitwa Musa Damiani, natokea Kinondoni Shamba. Nilikuja na tatizo la sikio. Tatizo la sikio limenisumbua kwa mwaka mmoja na miezi 5. Lakini baada tu ya kuonana na mtumishi wa Mungu leo, amenipa tu maelekezo, nikapokea uponyaji na sasa hivi niko vizuri. Ni kwamba waamini tu kwamba watumishi wa Mungu wapo na wanaweza, maana Mungu anawatumia.
We sikio lako lilipata matatizo kutokana na shida gani?
Yaani ni siku moja tu nilikuwa naenda kazini, mara tu nilipofika kwenye mlango nikasikia kama kitu kimenipiga. Alafu ndo hapo hapo network ikakata sikio moja hilo. Mpaka leo mtumishi wa Bwana kanihudumia, nimepokea uponyaji.
Ulishawahi kwenda sehemu yoyote labda kujaribu kutafuta tiba?
Nimeenda mahospitalini, wananiambia si hamna tatizo, hamna tatizo. Kwa waganga nimetumia sana mitishamba hii kuwekea kwenye masikio lakini haijasaidia.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.